Na mtazamaji, karibu na kukaribisha tuanze mahojiano yetu. Tuko maskani ikiwa tuko na ndugu zetu studioni kwa lengo la kuelimishana na kuangalia tutashinikiza vipi angalau taifa liweze kufanyia kazi uno mswada wa theluthi mbili wa usawa wa kijinsia ili iwe sheria isonge mbele. Kama nilivyokutambulisha mapema, kama unaungana nasi kwa hivi sasa, May Ayot, mkurugenzi Women Voices, Wanjiku Thiga, mtetezi wa haki za kijinsia, na mwakilishi wadi mteule kutoka Garissa kule Zamzam Mohamed wako studioni. Labda pengine tuanze na May. Hili suala la two-thirds gender rule halijaanza leo. Limekuwepo, mengi yamezungumzwa, na sasa hivi tumeona maoni yamekusanywa tena, tunaelekea tena bungeni. Unadhani sasa hivi May ni tutaona mabadiliko ya mswada kuwa sheria tukiingia bungeni?
Asante sana Rashid. Nataka kuanza kwa kusema kwamba nashukuru sana yale mashirika ya kijamii ambayo yamejitolea mhanga kuhakikisha kwamba tunaweza kuafikia sheria ya theluthi mbili usawa wa kijinsia. Nataka pia kupongeza juhudi zote ambazo tunaona zikiendelea, na ni matumaini yangu kwamba huenda safari hii tukaweza kupata wajibu kikamilifu. Iwapo nina hofu kuangalia safari ambayo tumepitia kwa hili jambo, na ninaamini kwamba ni goodwill ambayo ina lack na patriarch system of society, judicial system na parliament. Tunajua kwamba washikadau na hasa vinara wana usemi mkubwa sana. Iwapo watafikisha hili swala bungeni, wana uwezo wa kuwhip members wao, na iwapo members wao hawatafuata masharti, wana uwezo pia wa kuchukua sheria dhidi yao. So ninaamini kwamba muhula hii labda tutaona hiyo good political will, tutaona.
Kweli unakumbuka wakati fulani, labda kama ni kukumbushe tu nyuma, May, unakumbuka wakati fulani kwamba tuliona rais, naibu wa rais, kiongozi wa upinzani, kama kumbuka, wakienda bungeni wakati kwa ndio mswada uko moto wakati huo. Nafikiri kama bunge la tatu kurudi nyuma. Na ukagonga mwamba pia vile vile kama wakumbuka.
Ndiposa nimesema ni matumaini yangu sana, na ni kwa sababu sijui yale mikakati labda yameafikiwa bila sisi kuhusishwa, kwa sababu naamini kwamba iwapo watakubali kwamba wanataka kwenda hiyo mwelekeo, ni bayana kwamba tutaweza kuachieve.
Naam. Sasa
Kwa sababu ukiangalia wakati tulienda bungeni in 2015 Duale Bill, hatukupata idadi za watu wa kutosha. Jambo la kuhuzunisha na la kutupatia wasiwasi ni kwamba wakati waliseek extension ya kutekeleza tulipata numbers. So hii inamaanisha kwamba ni by design. So ninaamini kwamba joto ambayo tumeweka sisi kama wanafeministi, sisi kama wanaharakati, ni joto ambalo litawafanya waweze kufanya uamuzi ambao ni wa busara.
Semi kitu. Zamzam, kama mwakilishi mteule, unapokaa sasa hivi una imani kwamba una mswada ukifika bungeni hautachukua muda, viongozi wataunga mkono tuweze kuwa na sheria baada ya miaka mingi ya kusubiri?
Asante sana Rashid. Nashukuru sana kwa kunipa fursa hii kuongelea mada hili muhimu sana la theluthi mbili ya jinsia.
Naam.
Kulingana na mimi naona kwamba mswada huu utakuja kupita, lakini changamoto kubwa ni kwamba lazima jinsia tofauti ijitokeze. Bila sisi kujitokeza katika bunge, nafikiri itakuwa vigumu sana. Tunafaa kuwa kipaumbele, tukue frontline kuhakikisha kwamba mswada huu umepita. Na uwakilishi wa ujinsia haimaanishi ya kwamba ni tunawakilisha jinsia ya kike. Inamaanisha ya kwamba tunawakilisha watoto, tunawakilisha vijana. Sasa wajumbe wa kiume katika bunge wanafaa kuelewa kwamba wakati ile mswada huu wa theluthi mbili ikipitishwa, haimaanishi kwamba wanawake ama viongozi wa kike wanakuja kuwakilisha jinsia lao peke yake. Inamaanisha tunawakilisha jinsia tofauti, watoto, vijana, wazee, hata wanaume wenyewe tunawakilisha. Kwa hivyo nina imani ya kwamba tukiweka bidii zaidi upande wa wanawake wenyewe tujitokeze kwa wingi, tuweze kuhakikisha kwamba hii mswada inapita, itapita.
Naam. Itaweza kupita. Naam, kuna swali ambalo nataka kuuliza kwa sababu tutasubiri kura za bunge mwisho wa kuisha tuone watauzungumziaje. Na pale kuna jinsia ya kike na ya kiume. Umeleta swali zuri kwamba imekuwa ni kama ambaye tuna ugumu Sijui kama tumeshindwa kuwashawishi viongozi wa kiume lakini viongozi wa kiume huona kama ambaye uno mswada unalengwa kufaidi jinsia ya kike. Tusidanganyane, hiyo ndio hoja ambayo imeweza kuwepo. Na sijui hofu iko wapi. Na wanawake wanapokuwa wanaupigania mswada, wanaupigia mswada kama ambao utakuja kuwafaidi wao. So inamaanisha kwamba sote tunakosea na wakati tunajaribu kushawishiana, ama wapi tumekosea? Wanjiku.
Asante Rashid kwa kunikaribisha tena. Unajua kitu moja ambao wale wakilishi wenye tuko nao bunge, wanaume hasa, mbona wauchukulia tukiongea sheria ya theluthi mbili, ni vile kwa sababu kwenye bunge sahi tuko na asilimia 13 pekee ya wanawake. Kwa hivyo tukizungumzia sheria ya theluthi mbili, ndio maana unaona immediately wanafikiria hii ni ya kufaidi wanawake, na labda ndo hapo wanaona hapo ni kama dosari, lakini hawaangalii labda in future ni labda hao ndo watakuwa ni kama grounds, haitawa vizuri, haitawa favor, alafu hao ndo watakuwa wachache kwenye bunge.
Ndio idadi chache. Na
Kwa hivyo tunawashawishi kwamba raundi hii tunawahitaji. Na unajua Rashid, tumejaribu mara 15 ku ensure kwamba hii sheria ya theluthi mbili imepita, lakini mimi raundi hii naona ni kama itapita.
Nini ambacho labda pengine ukiwaambia mtazamaji, nini tofauti gani ambayo unaona kwamba inakupa nguvu useme wakati huu tutapitisha?
Yeah. Kwanza tuseme ndio
Ushasema kwamba idadi ni chache bungeni.
Sasa kwanza tuanze kabisa na ile political goodwill tunaiona kwenye rais wetu President William Samoei Ruto wakati alipoapishwa, the cabinet memo ya kwanza alitoa ilikuwa inazungumzia kuhusu sheria ya theluthi mbili. Kwa hivyo unaweza ona kwamba ile manifesto, ile women manifesto alipiga sahihi, ni hiyo ndio ilikuwa ya kwanza alikuwa anataka kuja kutekeleza. Na juu mimi nimeanza kupigania sheria ya theluthi mbili miaka labda kama 7 sahihi, na kikundi tunajiita National Women Steering Committee. Kwa hivyo hii ni mara yetu ya kwanza tunaona ile political goodwill kutoka kwenye rais, kwa sababu hapo awali kwa 12th parliament tulikuwa tumesema ikuwe abolished, na it's a court ruling that until today bado iko existent, kwa sababu haikuwa imezingatia the constitutional right article 27 kwamba we have to have equal benefit of law to everyone. Kwa hivyo sasa rais pia na yeye anazingatia sheria, anazingatia katiba.
Lakini labda pengine kabla nimlete May, si nafikiri ni makundi ya wanawake ambayo alijitokeza akasema kwamba wakati rais ameteua baraza la mawaziri, ameweza kuteua makatibu, hata wewe ulikuwa mmoja wao, ukaja ukasema kwamba bado hajatendea haki usawa wa kijinsia, na mkasema wanawake hawajapata nyadhifa za kutosha, na sasa hivi unasema kwamba ameonyesha political goodwill kuanzia hapo mwanzo.
Ndio. Ndio.
Sasa ipi ndio ipi?
Sasa nimeona umenikumbuka nikizungumza jambo lili, ndio.
Manake tukiwa hapa ulisema, nakumbuka hapa studio ukasema kwamba hamjaridhika manake wanawake wengi hawajapewa nyadhifa na rais.
Ndio.
So kama hiyo ndio linasimama kufikia leo, nini nakupa tofauti ya kwamba ana nia na atasukuma uno mswada uweze kukumbatiwa na viongozi?
Na ni kwa sababu sisi kama wanawake tunaendelea kila siku kumhold accountable. Hivi ndivyo ulivyotuahidi. Na hapo awali tuliona ukiteua cabinet secretaries, ukiteua public principal secretaries, haukufikisha ile 2/3 yenye tulikuwa umetuahidi hapa kwenye hili cabinet memo. Sisi kama wanawake tunakuambia tafadhali, lazima pia sisi utufaidi. Kwa hivyo ni ile consistency. Kwa sababu lazima pia na wewe tunashinda tukimkumbusha rais ile engagement lazima tuendelee kuifanya, kwamba ulituahidi hivi, na wanawake katika uongozi nina manufaa nyingi, na tumeona nchi nyingi sana sana Norwegian countries, tunaona kwamba wanawake wakiwa kwenye uongozi ni faida kubwa sana, na sana sana hata iko kwenye Biblia, the Proverbs 31 woman.
Naam.
Na unaona, na sisi hao wanawake wengi wetu we are that Proverbs 31 woman, na tunataka kuja kuongeza na kusaidia wanaume pale bunge kuongoza nchi yetu, kwa sababu nchi yetu itaongozwa na wanawake na wanaume.
Naam. Na May, hapa bungeni kwa hawa viongozi wetu wana wazazi wa kike, wana dada wengine ambao washaoa wanawake. Lakini kuna hofu sana tukiangalia historia iliyozungumzwa hapo nyuma kupitisha Mswada huu unakuwa sheria. Tuzungumze pande zote mbili. Je, ni kama ambapo wana wasiwasi kwamba endapo kutakuwa na sheria hiyo ya thuluthi mbili kutakuwa na, ni kwamba watu wana hofu na uoga wa idadi ya jinsia ya kike kikaribia ama nini? Manake sielewi nini ambacho kinakuwa na kikwazo pale bungeni. Nyinyi mnatembea, mnazungumza, mnapata maoni. Nini kinachangia jinsia ya kiume kuwa na uoga wa kutafuta usawa wa kijinsia?
Asante sana kwa swali hilo, na ni kweli kwamba kuna dhana potovu kwamba iwapo wanawake watahusishwa wengi, labda wale wenzetu wa male counterparts wanauoga. Na ni kweli, nataka kusema kwamba they are right to be afraid, kwa sababu zile shida zote tuko nazo zimesababishwa na uongozi duni ambao tumepata kwao. Nasemekana kwamba there is no way problem can be solved by the same level mind that created them in the first place. Na wakati tunaongea kuhusu goodwill, niko very optimistic kwa sababu ni ukweli kwamba hata sasa serikali inakuwa run illegally. We have not met the two-third ambayo ni constitution requirement, na wanafaa kujua kwamba hii ni constitution compliance na wala sio political choice. Kwa hivyo wanachelewa sana, wanachelewa sana. Mimi nitakubaliana tu na hao iwapo nitaona imetekelezwa. Haya masuala ya goodwill tumeenda miaka miaka, and the many times dadangu anasema kwamba 15 times kumekuwa na hizo chembe chembe za goodwill. Sasa tunataka kuona actions, tunataka kuona actions na tunashirikisha. Mara mingi tukiongea kuhusu sheria ya theluthi mbili tunajipata tukisema kwamba tunaomba kuhusishwa. Nani anasema kwamba hao ndio custodians? Hatuombi tena. Sisi tuna demand kwamba sisi.
Na je, labda mnafanya makosa kwa approach ya uno mswada.
Hapana,
Je, mngeuzungumzia kuhusu usawa wa kijinsia labda ungeleweka zaidi, lakini mkiuzungumzia kwamba sisi wanawake tumewachwa nyuma, sisi wanawake hatupo kule ambako nyinyi mpo, huoni ndio unakuwa na ugumu sana kukumbatiwa uno mswada?
Yes.
Mbona mnauvisha nguo vazi la kike?
Ni kweli kwamba mwanamke jinsia ya kike ameachwa nyuma na hatutaona haya kusema hayo. But kweli tunasema kwamba jinsia ipate haki yao. Na hii wakati tunaongea kuhusu jinsia hatuongei kuhusu mwanamke. But miaka na miaka miaka sheria za kitamaduni, masuala ya dini, masuala ya jamii yamedumisha mwanamke na mtoto wa kike, na hatutaona haya kuongelea. Kama mimi nimesema mimi ni mwanafeministi, biashara yangu ni mwanamke, na hapo ndio ninakita mizizi ili tuweze kuhakikisha kwamba dunia inafika mahali inakubali kwamba mwanamke ni kiumbe bora ambaye anastahili kupewa nafasi zake zote ili aweze kutumia nguvu zake na hekima zake zile amepewa. Tunaelewa kwamba idadi ya wanawake ni nusu. So itakuwaje kwamba nusu moja, zaidi ya nusu, itakuwaje kwamba itakuwaje kwamba pande moja inazidi kunena kwa niaba yetu?
zaidi ya nusu.
Sisi ni kina mama, sisi ni jinsia ya kike, sisi ndio tunapata watoto, sisi ndio tunakuza jamii, sisi ndio tunalea familia. Kwa hivyo ni bayana kwamba nguvu zetu tupewe bila kubembelezana sana. Hii kubembelezana na kusema tunaomba tafadhali, hakuna tafadhali. Na hata rais najua kwamba amesema kwamba ako na goodwill. Wakati unataka kupeana goodwill au hutaki kubembelezwa, si ndio? Unafanya kazi yako vile inatakikana bila kubembelezwa nyingi hapa na pale.
Sema kitu na mtazamaji, kumbuka tutakuwa tunachukua maoni baada ya muda usio mrefu, lakini Zamzam, kuna swali nitataka kuuliza kwa sababu ukiangalia tuzungumze anavyotaka, nilikuwa sitaki kuzungumza, lakini tuzungumze anavyotaka yeye May, kwa sababu anasema tunapozungumza kuhusu sheria ya thuluthi mbili ya jinsia, sasa hivi wanawake wameikumbatia kwa sababu ndio ambao wamekandamizwa.
Amegandamiza.
Hata kama sio hivyo, lakini wanafanya hivyo kwa sababu wasipozungumza watapata haki sawa kama vile ambavyo wanaume wanapata. Lakini nashangaa kwa sababu nguvu za mwanamke zimeonekana wakati wa kampeni. Wanawake ndio ambao wanashikilia mirengo ya kisiasa. Wanawake ndio wana ushawishi wa kuwatafutia viongozi wa kisiasa. Nashangaa ni kwa nini wakati mnaitwa kina May, kina Zamzam na kina Wanjiku kuhusu kusukuma mrengo fulani wa kisiasa, maana mirengo yote ilikuwa kopila yake ni mwanamke. Lakini baada ya hapo mnaanza tena kuja kusema kwamba kama anavyosema twahitaji, twaomba, twafanya nini? Je, haya maswala huwa yapi kipaumbele wakati ule? Ama nyinyi nguvu zenu mnazisahau, zinajulikana tu wakati wa siasa, baada ya hapo hamjui nguvu zenu?
Mwanzo kabisa Rashid, kuna ule issue ya kiutamaduni. Kuna Mienendo ya kitamaduni imependekeza uongozi wa wanaume katika jamii.
Jamii. Naam.
Actually it's Africa, in Africa yote, si Kenya peke yake. Kwa hivyo imekuwa imeaffect pia even wanawake, kwa sababu wao wenyewe wanaamini kwamba uongozi ule sawa kabisa ni ile ambao ina wanaume zaidi. Kwa hivyo utamaduni wetu ndio imetuweka huko nyuma kiasi. Issue nyingine ni kwamba kuna elimu duni katika wanawake. Sisi ni wale ambao wako kipao mbele, wenye tunakimbia wakati wa uchaguzi, campaign, lakini ikifika wakati wa uchaguzi hatufikii ile kiwango ya elimu yenye inatakikana. Kwa hivyo tunafaa kuhamasisha jinsia ya kike waweze kusoma zaidi, waweze kuelewa haki zao, waweze kuelewa responsibility yao, mambo ambao wao wanafaa kufanya. Tusikuwe tu ni wale ambao tunakaa katika kiti cha nyuma wa kusukuma watu. So I think ile kitu muhimu zaidi ni sisi kuelewa responsibility yenye tunafaa kuchukua.
Tunaweza sema kwamba sasa hivi kwamba tunaweza kusema kimfano kwamba wanawake hawajui nguvu zao walizo nazo, ama nguvu zenu mnazijua lakini hamjui mahali pa kuzitumia.
Tunajua, lakini tumeamini kwamba hatufai kuwa katika kipao mbele cha kuendeleza usawa wa jinsia katika jamii.
Na bila shaka nafikiri ni hoja nzito sana, kwa sababu tukiangalia wanawake wana nguvu sana, na nakumbuka nikiangalia kilichosomwa na Daktari William Samoei Ruto upande wa Kenya Kwanza na kilichosomwa na Raila Amolo Odinga upande wa Azimio la Umoja wa Kenya, wanawake ilikuwa wameweza kuwa nguzo muhimu sana katika hizo manifesto ambazo kwa zimeweza kutolewa. Na tukaona kwamba kuna charter, zile women charters ambazo kwa watu wanaitwa kuzungumza. Katika hizo women charter nyinyi kwa mnayazungumza kitu, maana yake naambiwa women charter imesha, afu tumetia sahihi. Wakati mnatia sahihi, mlitia sahihi kitu gani? Na kama yale ambayo mliyatia sahihi tukizungumza kufikia sasa, ni yapi ambayo rais na serikali yake ameyafanyia kazi?
Ile ambayo unaulizia Rashid ni accountability na ni wapi tumefika na hizo charters.
Kwa sababu tunasema hatuwezi kuwa kama anavyosema May, huu ni wimbo ambao kusema kweli 2/3 ni kitambo.
Ndio.
Tumeanza kuzungumza wakati tumeweza kupata katiba yetu mpya mwaka 2010. Kile ambacho kiliharakishwa zaidi ni kuwa na nafasi ya wakilishi mwanamke katika kuidhinishwa katika uchaguzi, seneta na ugavana.
Ndio.
Haya mengine yamekuwepo. Sasa amesema hoja ya kwamba tunaendesha nchi kinyume cha sheria kwa sababu hata wadhifa za kuchaguliwa wengi hawajamshirikisha jinsia ya kike.
Ndio.
Sasa wapi ambapo tunakosea?
Ambapo tunakosea ni sana sana kuhakikisha kwamba sheria ya theluthi mbili haijapitishwa, kwa sababu kupitishwa na ikuwe constitutional ndio inafungua njia nyingi zaidi. Kusema kama boards appointments, unahakikisha kwamba ukifanya appointments za boards, jinsia theluthi mbili iko pale. Kwa hivyo opportunities nyingi wanawake wanakosea, hawawezi ku access ama hawapati, ni kwa sababu haijafanywa constitutional bado. Unajua kitu ikiwa kwenye constitution utaiitisha kwa sababu katiba iko kwenye katiba. Na hapo ndio maana this is the first step. Hata unaona tuko na imani nyingi sana kwamba tukipitisha sheria ya theluthi mbili pia itafungua njia nyingi sana.
Mmeshawishi vipi viongozi? Kwa sababu wale viongozi walio pale sio wageni, ni wachache, wengi wamekuwepo, wengi hawajakuwepo.
Tuseme
Na wale ambao labda pengine mmeshawishi vipi viongozi? Kwa sababu sio jambo ambalo Mkenya atakaa achangie kwa maoni yake. Bali limefika Mkenya shatoa maoni yake, ni wabunge nao watekeleze jukumu lao, rais akatekeleze kwa kutia sahihi kama wengi watakumbatia mswada ule.
kwanza ndio. Ndio. Kwanza kabisa ni kuonyesha ile economic cost ya kupitisha sheria ya theluthi mbili na kufanya ile top up kwenye National Assembly. Ita cost kila mwana Mkenya shilingi 53 tu kila mwaka kuhakikisha kwamba tumehakikisha sheria ya theluthi mbili imepita. Alafu vile vile umeona ile multi-sectoral working group ambayo iliteuliwa na Cabinet Secretary Waziri Aisha Jumwa, imeenda ikapatia kila kiongozi wa National Assembly, wa Senate, pia ukaona walienda wakaona mpaka baba kuwampatia hii report yenye tumefanya mpaka public participation. Na Rashid, mimi nili participate kwa public participation, nilienda nikatoa Maoni yangu nikasema kama nawakilisha young women in politics, nikasema kama wasichana wadogo wenye tuko kwenye siasa, hizi ndio vitu tungeweza taka kuona, na iko penye imekuwa captured kwenye ile ripoti.
Maoni yangu.
Kwa hivyo ile hata kwenda kuona national leaders, National Assembly leaders, tumeona Wetangula, tumeona Honorable Kingi, tukaona mpaka baba, tumeona mpaka tunaenda kuwapatia ile ripoti, na ni vizuri kwamba ndio NADCO ilipatia nguvu multi-sectoral working group, kwa sababu NADCO pia ilikuwa na hii hoja la sheria la theluthi mbili ilikuwa pale, na hiyo sheria ya theluthi mbili ndio the only constitutional mandate.
Inawatia imani.
Hizo zingine ilikuwa maneno tu za kuongezea additional, hapo hakukuwa na kitu kingine constitutional, but hii sheria ya theluthi mbili ndio the only constitutional imperative ilikuwa pale.
Naam. Niulize swali, nataka niulize swali kabla tuchukue mapumziko mafupi. Mbona watu wanaogopa wanawake wakiwa katika nyadhifa kadha wa kadha za uongozi na nini? Nataka mtafakari tuje tuzungumze. Maana nafikiri yote mada inakuja na pale watu wanauoga fulani. Do we have successful stories? Tunasema kwamba labda pengine hizi zinaweza kuchangia tukasema tunahitaji wengi wawepo, ama successful story ni kidogo, ama shida iko wapi? Ile siku tutapata theluthi mbili ya jinsia hapa nchini Kenya, mambo yatakuwa kama zamani ama hali itakuwa tofauti? Mtaongoza ama mtaongoza zaidi ya kuongoza? Mtazamaji, tutakuja kuyazungumza kwa kirefu zaidi, maanake tutaruka huku na huku, lakini lile ambalo liko wazi nafikiri kuna uoga fulani, na sijajua unachangiwa na kitu gani, lakini uoga upo. Kwa matamshi watu wanaonesha wanania, tukifika katika bunge hali inakuwa tofauti. Shida iko wapi? Tukijua shida huenda tukapata suluhisho wakati viongozi wanasubiri kujadili katika bunge letu la kitaifa.